Tabia humu ndani itaisha lini eh? Kila siku linazuka jambo jipya. Ukiweka nyama jikoni inabebwa, ukibakisha chakula kinaliwa. Sijui mna misukule mnakula usiku wa manane. Mmetoka kula mboga jikoni, sasa hivi mnaingia kwenye mifuko sasa. Kila pesa utakayoweka ukija huikuti. Kila hela utakayotunza kusema hii ni akiba, hata mtu humu ndani akiumwa itusaidie, lakini pia hamuikuti. Haya, tunakomoana ama huruma yangu inaniponza mimi kuwatoa kijijini kuja kuwaleta mjini huku tuishi wote ama kitu gani?
Dada, hebu nyosha maelezo. Mimi sikuelewi unazungumzia nini.
Kwa mimi ni mtoto mdogo mpaka nikawaita hapa kuja kuwauliza, si ndio? Hebu niwaulizeni swali, kosa langu ni kuwatoa kijijini kuja kuwaleta hapa mjini eh? Basi mngekaa na wazazi wenu huko shamba ili mimi nilotoka kule niendelee kuaswa mwenyewe. Mimi sijawaita huku ili nyie mje mnitie mimi donda la koo kila saa niwe naongea mpaka koo lichubuke. Mtu unaongea asubuhi paki pambazuka tu yaani uko kitandani unawaza uko nje nitakutana na tukio gani? Ila wote humu ndani nyie si watu wazima nyie. Wewe tafuta bwana ukakae, naye tafuta sugar mami likakulee ili mimi msinipe donda la koo.
Jamani.
Haiwezekani kila siku mimi ndani naibiwa mimi tu.
Sasa mimi sijui. Mimi sijachukua pesa.
Yaani unavyojielezea tu unanyosha kabisa maelezo. Manake mimi ni chizi taira, eh?
Jimento.
Kumbukumbu sina, ndio mnaamua kunitukana sasa. Mimi nakuja nafikisheni hizi taarifa na wauliza, mnaanza kuniambia labda umekaa ndani hukumbuki. Kwa mimi ni chizi zezeta, mimi akili sina.
Sasa simuuze na huyu.
Naomba mnisikize kwa makini Sua. Kama maisha humu ndani yamewashinda, tafuta bwana, ni boda boda, ni muendesha mkokoteni, muendesha baskeli, muendesha guta, ukaishi naye. Mimi tabia za hizi nyumbani kwangu sitaki.
Labda muulize huyu. Mimi sijachukua pesa.
Unasemaje?
Nini sasa?
Aniulize mimi?
He? Kwa mwenzetu ndani msioka, si ndio?
Ajiulize yeye ameweka wapi.
Ni.
Na wewe jitu zima ovyo, kazi ninakulea tu ndani, nakulisha, unaenda chooni kwa sababu yangu, afu kutwa mnaniibia. Tafuta sugar mami likulee, ama tafuta wale wa baba wanatafutaga wavulana basi ukakae nao, kwa sababu wewe huna faida yoyote humu ndani. Upo upo tu kama naniliu golile, yani lipo tu. Kila siku mnaniibia mimi. Naombeni mniambie nani kachukua pesa zangu, yani nataka jibu.
Jamani. Sasa dada, unavyozungumza hivyo mimi unakuwa unanikosea. Umeona? Kwa sababu humu ndani mimi sijawahi kuona sehemu ambayo unaweka pesa. Hujawahi kuniagiza labda kanichukulia pesa sehemu fulani, hamna. Labda ukaangalia humu ndani vizuri, uenda labda kuna sehemu umeweka au umedondosha.
Kwa hiyo mnataka kuniambia wote hamjui nani amechukua hiyo pesa, si ndio?
Hey, mimi sijui, sijachukua hela.
Wewe hujui, na hilo kubwa jinga hapo limekaa kazi kurefuka tu kama ngongoti, nalo pia halijui, si ndio? Hujui.
Mimi sijui.
Sawa sawa. Sasa wote hatujui hapa, tumebaki kwenye question mark. Mimi nitajua cha kufanya.
Bibi kanyabwela, tumbo kamsokota katumbaku bwela. Bibi kanyabwela, tumbo kamsokota katumbaku bwela. Bibi kanyabwela, tumbo kamsokota katumbaku bwela. Kwa majina naitwa Mganga Mikanda. Huu mkanda nimeulisi kutoka kwa marehemu babu yangu, mzaa babu yake, mzaa bibi yake, kabla hajawa shangazi yake. Nipo hapa kwa ajili ya kukomesha wizi unaotokea kwenye nyumba hii. Sasa ninachotaka kuuliza, je, mwizi atajitokeza au nifanye kazi yangu?
Aka. Mimi sijaiba hela. Mlinzi sijui mlinzi, mganga, mimi sijaiba hela. Labda waulize huyu na huyu, mimi sihusiki.
Nauliza kwa mara ya pili, je, mwizi ni nani kwenye hii nyumba?
Wewe fanya kazi yako, kwa sababu mnaulizwa hamtaki kujielezea. Kabla sijaleta mganga hapa, niliwakalisha chini nikawauliza nani alioniibia, mkashindwa kutoa maelezo. Sasa leo atakayegeuzwa kenge, mjusi, panya ndio itajulikana hapa hapa.
Bibi kanyabwela, tumbo kamsokota katumbaku bwela. Ninakwenda kufanya kazi yangu jamani, tusilaumiane. Utaratibu wangu ni viboko 15 kwa mwizi.
Tusilaumiane. Bibi kanyabwela, tumbo kamsokota katumbaku bwila. Bibi kanyabwela, tumbo kamsokota katumbaku bwila. Naomba kila mmoja ateme mate.
Ai. Si uteme?
Mimi sina mate.
Nina uwezo wa kukugeuza nyoka uteme mate kutwa nzima.
Aish. Nyo.
Bibi kanyabwela, tumbo kamsokota katumbaku bwila. Bibi kanyabwela, tumbo kamsokota katumbaku bwila. Ninakwenda kuanza kazi yangu jamani.
Sijaiba.
Sheria yangu mimi ni viboko 15 kwa ajili ya mwizi.
Ha?
Viboko vingapi?
15.
15. 15.
Viboko vingapi?
Viwili.
Viboko 15 vingapi?
15.
Wewe mganga, subiri, subiri.
Unashika mguu mzima.
Wewe msubiri, msubiri baba, subiri, tulia. Wewe mimi nimekulipa hela uje utafute nanili mwizi sawa? Sasa hivi viboko kwa nini na mimi vinanipata? Kati mimi ndo nimeibiwa jamani.
Hii inamuhusu kila anayejihusisha na hii kazi humu ndani. Kila mwizi, kila dokodoko lazima kimpate. Dozi inaendelea.
Wewe subiri bana, subiri bana, subiri bana. Usishe kulipa hela yako wewe. Ondoka baba, sisi wana familia usitugombanishe. Ili sote tutamaliza wenyewe, nenda.
Sheria yangu ni viboko 15. Siwezi kupunguza dozi kwa mgonjwa kwa sababu vitanitokea puani kilingeni. Kwa hiyo niacheni nimalize dozi yangu.
Watu takupiga. Watu takupiga. Watu takupiga, ondoka. Toka.
Pumbavu.
Toka.
Oya vinaosha.
Ina utu uzima huo jua nivunje kiuno mimi.
Uliyataka mwenyewe.
Kaa naye bwana wewe.
Kwani dada, kumbe na wewe mwizi?
Bwanako kwa mimi mwizi.
Sabuni vimekupata hivyo viboko kama sio mwizi.
Muongo yule mganga tapeli yule.
Ana utapeli gani? Sema tu ukweli.
Sawa sawa, endekezeni mdomo wenu leo mtakula jeuri yenu.
Sasa vimekushenyenta. Nini sasa?
Nasikia niwaambie. Endeleeni na midomodomo yenu. Humu ndani leo hakupikiki, hakufanyiki chochote, kila mtu akatafute pakula. Na leo hamna kula humu ndani.
Unajua mimi kwaga na waza 200 kila nikitoka kwenda chuo 200 na pumpu ama 500. Kumbe shughuli anaifanya hivi.
Baki mwenyewe ng'ombe yako.
Allah! Allah!